Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameahidi kutoa mifuko 1000 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa bweni katika shule ya sekondari ya Mtakatifu Joseph Milenia, ikiwa ni pamoja na kutoa magodoro 400 pindi mabweni hayo yatakapokamilika. Makonda ameyasema hayo leo alipokuwa akizungumza kwenye mahafali ya nne ya shule hiyo yaliyofanyika katika eneo la Goba jijini Dar es Salaam.
Kwa mwishoni mwezi wa 11 nitaleta hapa mifuko 1000 ya simenti ukiwa ni mchango wangu kwa ajili ya mabweni au bweni ambazo tunategemea kulijenga kwa ajili ya watoto wa kike katika shule yetu. Lakini pia sisi ukiruhusu na Mungu akatupa uhai, mabweni yakikamilika, naomba nikuletee magodoro 400 kwa ajili ya wanafunzi wote watakaoketi. Kwa ndugu zangu form 4, dunia inawahitaji muifanye kuwa nzuri kuliko mtakavyoikuta. Kila hatua mnaokwenda ina changamoto zake. Usikubali kupoteza dira, usikubali kukatishwa tamaa, usikubali kutokufanikiwa.
Aidha, Makonda amesema utaratibu wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu umekuwa sababu ya kupata viongozi na wafanyakazi wasiokuwa waadilifu na wasio na wito.
Tumepata watu wengi watumishi wa serikali na watumishi wengi wa maeneo tofauti wa hovyo. Naposema wa hovyo kwa sababu msingi wa bodi ya mkopo ilikuwa ni kumruhusu mwanafunzi asiyekuwa na kipato aende kusoma. Lakini ikaja changamoto ya TCU. Mwanafunzi anataka kwenda kusoma kitu fulani, unajikuta anapelekwa kwenye kozi nyingine ambayo hakutaka kwenda kuisomea.
Naye mwalimu mkuu wa shule hiyo Sister Caroline Kokutekana, pamoja na mambo mengine, alikuwa na haya ya kueleza.
Jengo linakadiriwa kutumia bilioni 3. Hadi sasa mkandarasi wetu ameisha tumia milioni 600 kutokana na juhudi mbalimbali za shule na wadau mbalimbali, ukiunganisha na wazazi ambao wameshatuchangia. Tunakuomba wewe mgeni wetu rasmi ambaye uko hapa na sisi leo ulione hili katika uzito wake, maana mahali unapolelea mtoto, hasa mtoto wa kike, anahitaji kulelewa katika mazingira mazuri. Asije akaona maisha ni hivyo hivyo, asikilelewa mazingira ambayo sio mazuri, hata kuja kuwa mtoto wa kufaa.
Mwanafunzi aliyefanya vizuri katika masomo shuleni hapo, Frenki Lugola, akasimulia namna alivyofanikiwa kimasomo.
Navyoongelea kuhusu best student, sio maana kwamba katika wanafunzi waliokuwepo hapa mimi ni bora. Hapana, mimi ambayo nijitahidi kuwa ni bora. Kuna wengi waliokaa pale ambao wangeweza kufanya ambao niliyafanya, ila ni juhudi za kusoma kwa bidii na pia Mungu aliye hai anasaidia katika masomo yangu.
Nimwombe mkuu wa shule ampatie zawadi Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Wanasema there is no formula in studying, ni read, study, prep, kelele hamna, lala kwa wakati, amka kwa wakati, sali sana.
Tunamshukuru sana mheshimiwa.
Naahidi kwamba nitafaulu kwa kiwango cha daraja la kwanza single digit.
Waziri, tumsindikize mkuu wa mkoa aweze kutoka, alafu sisi sasa tunaendelea.
Kutoka Goba jijini Dar es Salaam, Peter Edson, Mwananchi Digital.